Order, huyu rafiki yangu tumetoka naye mbali.
Yeah. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mimi ndio Patrick Mule aka Bulldozer. Mr. Speaker, first of all nataka ku appreciate Mheshimiwa Senior Counsel Babu Owino. Tumetoka pale Kamiti Law Courts, tumekuwa pale tukatetea kijana mwenzetu Kawala. Huyu kijana wetu anaitwa Jasuba Kidero. Jasuba Kidero angelala pale. Unajua Jacaranda tuko na kiongozi anaitwa Babu Owino. Kijana amekula masomo, amewakilisha pale judge kizungu ambaye iko na semicolon mpaka akachanganyikiwa kidogo kidogo, karibu atamke 5 million, akasukia amesema 500,000, na hivyo ndo kinaitwa katoka kwa minyororo ya shetani.
Bulldozer!
Bunge power! Bunge power! Na mimi nataka kusema hivi, licha ya kuwa mimi ni two term brigadier, sitakubali kijana yeyote mwenzangu nione akiingia kwa mikono ambaye haiko salama kwake, kwa sababu ulimi uteleza, si ni kweli? Juzi Omar Hassan ameteleza, si ndio? La, kila mtu uteleza. Kama kiongozi ambaye anayebobea katika kisiasa anaweza teleza ulimi, atoe cheche za maneno ambayo inachochea jamii na wananchi. Suppose mwananchi wa kawaida kama mimi, ulimi uteleza. Hata bishop sometimes akiwa kwa madhabahu utamka maneno mpaka anashtukia mwenyewe amejitukana. Si kupenda kwa mtu, si ndio?
Yeah.
So hakuna kosa lolote Kidero amefanya isiyofanya asamehewe. Kila mtu ukosea, human is to error. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, my able president, naomba kwa heshima na taadhima, huyu kijana msamehe kutoka rohoni. Mimi najua si mtu wa kubeba grudges. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mamlaka, nakumbuka vizuri William Samoei Ruto alikuwa humiliated pale wakati wa kutoa maoni ya BBI pale Bomas of Kenya, na akavumilia, na yeye hakubeba machungu pale, alivumilia until akaenda pale Mlima akaomba kura na akakuwa rais wa leo. Na huyo ndio rais aliye mamlakani sasa hivi, tutamheshimu hivyo, si namna hiyo? Na nikitoka hapo Mr. Speaker, kwa hiyo mada nataka kuingia kwa hii mada mnasema ya Ebola. Nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, Ebola hapa kwetu Kenya hatutaki kusikia kitu kama hiyo tena. Tuliona wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, COVID ilikuja hapa ikakuwa biashara ya watu wachache, mpaka ulikuwa unashikwa bure bila ugonjwa, ati unawekwa quarantine siku 14 na uko mgonjwa. Unaona, hao wazungu wanakuja hapa JKIA na hiyo makamasi yao ya Ebola, waenda wakatema huko Kongo, si hapa Kenya. Na William Samoei Ruto hata wafai kuruhusiwa pale JKIA kuingia Kenya. Fukuza wao, naona ushonea maski ya suruali, uvalishe wao vichwa, waende wakatembea makamasi Kongo, si Kenya hapa. Juu hii ni biashara wanataka kuunda na Wakenya, na sisi kama nchi ya Kenya hatuko tayari kusimamisha uchumi yetu tuanze kushona mamaski tena. Bunge power! Ama nyinyi mnataka kuvaa suruali tena kwa mapua? Mnataka kuvaa suruali kwa mapua tena? Aya, turudi hapa Mr. Speaker kwa issue ya watoto. I think ni janga la kitaifa limetokea la watoto wetu wanatekwa nyara kila mara kila wakati. Sasa hivi ukiingia kwa mtandao wa Facebook ama YouTube unapata after 5 minutes unapata post ya mtoto amepotea. Post ya mtoto amepotea. Nataka kuuliza serikali yetu ya Kenya na idara husika zile za kutetea haki za kibinadamu, kazi yenu ni gani? Kina women reps mko wapi? Akina Karen Nyamu, nasikia kazi yako ni kukula machipo kwa mahoteli, unafukiza vibanda za watu badala ya kuemboa kijana na watoto huku wanaabductiwa watoto wa kina mama wenzako, na uongee anything kuhusu kutetea haki za kina mama na watoto wao. Wao unasema unataka kiti ya women rep. Wanataka kuwa women rep wa kitandani ama ni women rep wa kutetea wananchi? Bunge power. Niliona mwingine anajiita Millicent Omanga. Anasema pia anataka women rep. Na naona juzi anaenda kwa kampuni, anaenda ananunulia watu mikate imeexpire kwa jiko. Anaendelea kwa street hapa anakupea mkate ya 65 bob, alafu anakuachia mastika ati ya matakataka ya siasa. Na sasa hii watoto wanaabductiwa, kina mama wanadhulumiwa, wasichana wetu naona wanafanyiwa femicide. Msichana anaenda anadungwa kisu juu ya mapenzi. Na hauongei hizi vitu. Wale wajamaa wanajitaka kina Amnesty International. Hao wanasemanga haya mashirika wanaendaka kwa wakati wa maandamano. Akina Boniface Mwangi wako wapi? Sasa hii watoto wanadhulumiwa wako wapi? Mbona tuwaoni?
Ama hii maandamano watumiaga kama opportunity kuripoti kwa BBC na CNN kulipwa, lakini ikifika masuala ya mwananchi wa kawaida hakuna mtu anaongelelea. Jamani, mimi nasema hivi, kina mama wetu mtunze watoto, na kama mtoto wako anacheza ndani ya nyumba, please after 2 minutes angalia mtoto wako, watoto wakae salama na watoto watunzwe. Bunge power, bunge power. Hapo tuko pamoja, na mimi nasema mambo ni two term siku zobo. William Samoei Ruto.